Iko hivi, ili umbo limekuja kuwekwa, tulikuwa ovyo kabisa, bila kutamanika, ovyo kabisa. Kila biashara unataka kuanzisha lazima utaiona ikiwa ovyo. Kuna saa utakuwa na wazo la kuanzisha biashara, mtaji wake unahitaji milioni 7, lakini una shilingi 10,000. Usiogope, anza kwa imani. Anza kwa imani. Na kuna saa utaanza na hasara, utaingia hasara. Achana na habari za kusema kwamba mimi niachane na hii biashara maana na kila wakati naingia hasara. Sikiliza, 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 sikiliza. Mafanikio ni mkusanyiko wa majaribio na kushindwa kwingi. Kama hujanielewa sema rudia. Mafanikio yoyote ni mkusanyiko wa majaribio kadhaa na kushindwa kwingi, ndio baadaye unatokeza. Nimewambia hata soda ya 7 hapo jina lake lilitokana na majaribio 7. Jamaa akatengeneza ya kwanza, akapeleka kwa mtu anayejaribu zile soda, akajaribu akamwambia hujafikia kiwango, acha. Mara ya pili akamwambia hujafikia kiwango. Mara ya tatu hujafikia kiwango. Mara ya nne walinzi wakaambiwa mkimuona msimruhusu. Wewe umeuza nyanya mara mbili zimeoza, unasema sitaki hii biashara. Naongea na ndugu zangu wa Ilula pale, Ilula pale. Si unajua Ilula ni kama kiwanda cha nyanya. Kuna saa tenga linauzwa shilingi mpaka 1000, 2000, yani zinaoza. Nikamwambia hii kitu hii bado bado, lakini kumbe kuna mtu ameshashtukia hiki ninachokisema, ameanza kukifanyia kazi. Nikamwambia ikiwa tuna malimau ya unga. Naongea na watu au na binadamu. Hamjawahi kuona malimau ya unga? Ikiwa tuna malimau ya unga, tunashindwaje kuwa na nyanya za? Kwa wakati tenga limeshuka bei, kwa nini tusitafute teknoloji ya kukausha hizi nyanya? Badala ya kuuza shilingi 2000, 3000 tenga, tulikaushe tutengeneze unga wa nyanya. Msimu hakuna nyanya, tukauze unga wa nyanya. Kwa nini? Kwa nini tunaridhika kuzitupa hizi nyanya tu? Umeridhika, tumeridhika. Umaskini wa Afrika ni uvivu wa kufikiri. Changamsha akili. Yule bwana alivyokuwa anafukuzwa mara kadhaa na kale kasoda kake, fukuzwa. Sipendi soda, usije ukafikiri natangaza soda hapa. Na siku kinikuta nakunywa soda niulize mara mbili mbili, una upungufu wa nini? Lakini yule bwana mara ya 7 aliingia kumuona mtaalamu yule kwa kulazimisha. Mtaalamu mwisho akasema mwiteni aje asitukere hapa ili tumpige marufuku. Kuja kuweka mdomoni, akasema ha, ndicho kiwango tunachotaka hiki. Akasema product yako tunainunua. Sasa tupe jina lake, iitweje? Akasema hii ni 7 juu. Maana mara ya 7 ndipo imekubalika. Natamani baada ya mikutano hii, katika ombi ambalo tunakwenda kuomba dakika chache zijazo, katika mikutano hii, natamani kwenye hii mikutano tukitoka hapa twende na ujasiri wa kujaribu mambo. Haleluya. Haleluya. Twende na ujasiri wa kujaribu mambo. Katiza kwenye masoko huko uone nani ambao wanamiliki biashara, ni wacha Mungu au ni watu ambao wataweka hirizi kwenye milango ya ofisi zao. Kuna mkurugenzi mmoja nafikiri huenda ameshastaafu, ni wa TBC, ni mwanamama. Ninasimuliwa na mfanyakazi ambaye anafanya kazi, ni huyu anamtaja bosi wake. Alikuwa na changamoto moja, akaniambia mchungaji, bosi wangu ana tabia haanzi program yoyote ofisini kwake bila kufanya ibada ya dakika angalau 30 au 20. Anasema siku ya shida hiyo ambayo tumemzoea kabisa, anasema lakini siku ya shida yangu kubwa niliingia ofisini kwake nikamwambia, leo ninajua nimekuingilia kwenye ibada yako, lakini tafadhali sana katika mambo utakayoombea leo ombea na hii shida yangu. Anasema ni kinyume na utaratibu, na yule mama huwezi kuingilia ibada yake, watu wameshamfahamu pale, huwezi kuingilia ibada yake. Na natoa chale, huyu mama ambaye naomba habari zake ni Mkatoliki, wamnamjua ofisini, huwezi kuingilia ibada yake. Akanyaga ofisi lazima dakika 20, nusu saa za maombi. Kwa nini nimesema hili neno? Katika biashara yako unapowekeza, je, wanakujua kwamba wewe ni mtu wa ibada? Wanakujua hivyo pale ofisini kwako? Hii ni changamoto nakupa. Pale ofisini kwako una ujasiri wa kuweka Biblia pale kwenye meza yako? Wahindu wana ujasiri wa kuweka miungu yao, wana ujasiri wa kuweka ubani wao.
Wana ujasiri wa kuchoma udi, haogopi. Unaingia kwenye ofisi na nukia udi, wanalisha majini yao, hawana woga na hicho kitu, hana aibu. Je, na we kuna saa wateja wamepanga foleni, unaambia hey, stop kidogo, na dakika 10 za kumuomba Mungu kwanza. Wanasema hey, mchungaji watakukimbia. Acha wakukimbie, maana huwezi kujua hata kuna wengine wamekuja na hela za chuma ulete hapo. Acha waondoke. Kwenye social media nilirusha wakati nipo kwenye makambi Babati, nikarusha pale. Tulienda kwa kuweka kuombea biashara ya mwenzetu mmoja hapa. Kufika ile biashara haijafunguliwa, lakini ameweka bango kubwa nje. Nilirusha mtandao, nilisambaa sana. Ameandika kabisa, tumefunga biashara kuanzia hapa mpaka hapa, tuko katika ibada. Biashara imefungwa siku zote, wiki nzima. Atakapokuja mwana wa Adam, je, ataikuta imani wapi? Kuna watu wako hapo wanasubiria mateso. Tuko sawa sawa? Wanasubiria nini? Lakini wameshindwa kuwa waaminifu kwa vitu vidogo, wanasubiria vitu vikubwa. Vikija vikubwa utatoboa. Kama zaka tu umekula kwa sababu mtoto anaumwa. Zaka. Yaani mtoto kuumwa ndio ukasema hata Mungu anajua. Je, saa ikifika ya kisu hapa, unaweza kuwa jasiri kabisa, kateni tu, mimi simwachi Yesu. Wanakuambia tuko serious, tunakata. Kateni. Likivutwa tu ya kwanza tu, basi acha acha acha, na mnipeleke hospitali. Waebrania 11:6. Nitasoma kwa haraka haraka kidogo. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kuna vitu vya muhimu sana nataka uvipate. Moja, kama huna imani huwezi kumfanya Mungu atabasamu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na imani ni nini? Definition ya imani tumeijua. Hakuna definition bora zaidi kuliko Waebrania 11:1. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Yaani kwenye mfuko wako huna hata 100, lakini una imani una milioni 10. Na kama kuna mtu alikuahidi kwamba atakuwekea milioni 10, ukiniambia una imani, hiyo sio imani, hiyo ni tumaini. Yaani pale ambapo unaingia kwenye jambo ambalo huna kitu chochote unachotegemea isipokuwa Mungu tu peke yake. Hiyo ndio imani. Anasema unaviona. Biblia moja inaitwa Amplified Bible kwa wale ambao mnapenda version mbalimbali. Yeye ametumia, anasema ni hiyo habari ya kuwa na uhakika kabisa ya mambo yatarajiwayo. Amesema kwamba ni kuwa na title deed. Yaani ni kuwa ni sawa na mtu ambaye ameambiwa tumekupa zawadi ya kiwanja hujakiona, lakini hati unaimiliki mkononi. Anakuambia kitendo cha kumwamini huyu Mungu, amini ya kwamba anachokisema atakitenda. Haleluya. Alafu anaongezea kusema, anasema, sikiliza mafungu maneno yafuatayo, anasema huyu mtu ambaye anamwendea lazima aamini ya kwamba Mungu yuko na anawapa thawabu amtafutao. Hakuna mtu yeyote atakayemtafuta Mungu asipate thawabu. Haleluya. Unasema pastor, bado hapo sijakuelewa. Hey, stop kidogo. Fungua akili yako uanze kuelewa ili fuatalo, ili hata ukiomba ujue hakuna maombi ambayo umeomba yameenda bure, hata kama ulijisikia hayaendi. Hizo ni hisia zako. Hizo ni hisia zako. Naona kama yamefika hapa juu. Mtu mmoja aliniambia hivyo, nikamwambia unayaona kwa macho. Mnaonifuatilia kwenye social media, nimeposti clip ya bwana mmoja anapenda sana kuelezea vitu vigumu vigumu duniani, anaitwa Zungu. Amechukua story ya film ya Passion of Christ, ile ya Yesu ile iliyotoka ambayo inaonyesha mateso sana ile. Kuna matukio ya ajabu yalitokea wakati wale waigizaji wanashuti film ya Yesu. Ya ajabu sana. Kumbuka wao hawakuwa na lengo lolote la kumwamini Yesu wala nini, walikuwa kibiashara. Unajua kwenye biashara wanaweza tu wakatafuta nani anaweza kuact Petro hapa. Kwa hiyo wanakuchunguza, sema Yuda Iskariote, huyu na Yuda. Mmenielewa eh? Kwa wale madirector wa filamu wanasema kuna mtu tumemkuta hapo Kongo, tukimpa upande wa Yuda anafaa. Kwa hiyo wanakufuata wanakuambia tumekuona unaweza kuplay upande wa Yuda, tutakulipa kiasi kadhaa.
Unalipwa hela yako, unakwenda. Wanaweza wakatafuta mtu mwingine hata huko Pakistani, Afghanistan, wakamwambia tulivyokutazama wewe na Yesu anavyoelezewa kama mnafanana, unaweza ukaplay sehemu ya Yesu tukupe hela. Na huyu jamaa huenda hata hamwamini nani? Lakini anasema hivi, katika matukio ya ajabu wakati wamekamilisha ile filamu ili waanze kuicheza, kwanza kuna radi za ajabu ziliwapiga from nowhere. Kumbuka hawana mpango na dini, usije ukasema labda ni wanasali. Hawana mpango na dini, wale wa kibiashara wauze filamu. Namba mbili, tukio la ajabu ambalo lilitokea ni hili. Wakati yule Yesu anafanya maigizo ya kutenda miujiza, mtoto mmoja ambaye alikuwa na kifafa tangu kuzaliwa akapona saa ile ile. Wao wanaigiza, wanashangaa ripoti inakuja baadaye, hajaanguka tena. Nini kimetokea? Wakashikwa na butwa. Lakini cha ajabu, mijeledi ambao walikuwa wanamchapa yule Yesu muigizaji. Si unanielewa nikisema hivyo eh? Unajua sio mijeledi halisi eh? Vile ni vitu wanavitengeneza tu. Lakini huyu bwana anakiri, anasema wakati tu kwenye final kabisa wanashoot ile ya mwisho ambayo ndio inakubalika. Anasema katika mijeledi iliyopigwa, cha ajabu kuna mijeledi mitatu iliingia kiukweli ukweli. Anakiri, anasema mpaka ikabidi ajifungue ile mikono aliyokuwa amefungwa ili kuugulizia maumivu. Ila anajua kabisa ile ni plastiki. Imekuwaje imeingia kiukweli ukweli? Hawana jibu mpaka leo. Lakini cha kufurahisha ni hiki. Kama sijakosea ya maelezo, nilikuwa nimekosea nitarekebishwa kwa sababu ninaonekana kote mitandaoni. Aliye akti upande wa Yuda Iskarioti baada ya ile filamu akasema namtaka Yesu, akabatizwa. Matukio ya ajabu haya. Mtu mmoja akaniambia, Pastor, unasemaje matukio haya yaliyotokea? Nikamwambia sikiliza, hilo jina lina nguvu. Haleluya. Lina nguvu. Mimi nina ushahidi wa watu waliofunguliwa kwenye vifungo kwa sababu ya mtoto mdogo tu aliyetaja jina Yesu bila kujua lina nguvu kiasi gani. Usicheze kabisa. Usije ukapuuza maombi. Maombi hayaendi kwa hisia zako, yanaenda kwa imani ya uwepo wa Mungu. Mtu anakuambia nimeamka kuomba lakini najisikia kama vile hayaendi. Shetani anakudanganya. Unavyoniona hivi ninaongea na wewe, usingeliniona hapa kama sio siri ya kuomba. Huwezi kunibandua kwenye maombi hata kama ufanyeje. Labda unizime, unitoe duniani kabisa. Lakini maadamu ninaofahamu na akili timamu, mimi haijalishi. Mimi mpaka hii position ya maombi huwa sijali. Hii watu wanakuambia lazima upige magoti, hizo ni imani zako, siwezi kukuingilia. Mimi naomba mpaka nikioga. Yaani wazo la maombi likinijia, maji yanashuka huku juu. Sisemi ngoja nimalize kuoga ndipo nikaombe. Mungu unamchukuliaje wewe? Mungu ni roho, yuko kote wakati wote. Kwa wakati ule ongea naye. Upo kwenye biashara pale unapanga maboksi yako, stock imeingia. Ongea na Mungu. Wazo tu limekuja, endelea kupanga maboksi, lakini mwambie Mungu hata hizi bidhaa weka mkono wako. Weka mkono wako. Amekuja mtu na mwajiri dukani kwako, acheni huu nitumie neno ujinga tu nisamee. Acha huu ujinga wa kumwajiri mtu kienyeji bila kumuuliza Mungu. Wayahudi walikuwa hawaendi vitani bila kumuuliza Mungu kwanza. Katika vitu ambavyo katika hizi siku zilizosalia, nafikiri huenda kuanzia jioni ya leo nitaanza kufundisha, sitamaliza zote ninaamini, lakini ni siri za kibiashara za Wayahudi katika Biblia. Kuna jamaa yangu namtaja sana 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 sana, hajui Kiswahili, lakini nilishangaa juzi alikuwa ameenda vitani juzi juzi, ni mzee, ni mtu mzima, ni Brigadier General wa jeshi la Israel. Juzi alikuwa maporini. Sasa sijui alijuaje, akanitania tu sema nimekusikia unanitaja sana kwenye mahubiri yako. Lakini namtaja kwa sababu ni mzee ambaye ana uwezo mkubwa wa kuchallenge maisha. Mimi tulifahamiana tu kwa sababu niliwahi kumcancel kijana ambaye alikuwa ni engineer, na yule kijana ndio akawaambia wale. Kwa yule mzee tukawa marafiki wakubwa sana. Kila akija likizo zake lazima tuonane. Hata Dodoma amekuja akapanda mpaka kule juu Udom akifanya mazoezi. Ule upepo ukipiga pale anauangalia sema hivi nyie, mbona hii ni umeme wa kutosha hapa? Mbona hamchangamki?
Lakini sikia maneno haya, kitu ambacho amenivutia sana huyu baba. Anasema maneno haya: laiti watu wangelijua nguvu ya Mungu halisi. Sikia hiyo sentence. Dunia nzima isingelibaki kama ilivyo. Ha? Juzi wanapoingia vitani wale mnaona hizi clip wanapopigana na Palestina, jeshi la Israeli unakuta vijana wamekusanyika kabla kuingia vitani, wana muda wa dakika karibia 10-15 wanaimba nyimbo, na baadhi ya klipu zake huenda nitazirusha. Wanaimba nyimbo na kumtukuza Mungu. Mmoja alikuwa emotional, anatoa machozi, wenzake wamemshikilia wanamkumbatia pale. Yule kijana baadaye alirudi vitani, anahojiwa na television pale, mbona ulikuwa unalia? Anasema nilikuwa namwambia Mungu naenda kwenye vita vitakatifu, utakatifu wako uonekane. Ameenda na amerudi salama. Siingilii msimamo wako kuhusu vita ile. Natoa tu uone namna ambavyo wenzetu wanathamini huyu Mungu. Amini ya kwamba Mungu yupo. Nisome mafungu haya yafuatayo ili tuweze kumalizia na maombi yetu yale. Sikiliza. Mitume walikaa na Yesu lakini walipungukiwa na imani. Unaweza ukawa na Yesu lakini ukawa na upungufu wa imani. Kuna saa unafikiri kwamba una imani, kumbe una matumaini. Hebu andika ili andiko. Luka 17 fungu la 5. Mitume wakamwambia, Bwana tuongezee imani. Unajua kuna saa unakosea kuomba, kumbe ile ombi aliloomba sio lenyewe. Bwana tuongezee imani. Fungu la 6. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngewaambia mlima huu ng'oka, mkuyu huu ng'oka, ukapandwe baharini, nao ungewatii. Naomba unitazame. Ombi lao wameomba, wanasemaje? Yesu anawaambiaje? Hata ya kuongezewa haipo. Sasa mnaomba nini sasa? Maana nikiwatazama hata punje ya haradali tu saizi yake. Punje ya haradali unajua ni nini? Tuangalie tu haraka, ni kama kapunje ka sukuma wiki, mbegu ya sukuma wiki saizi ile. Yaani ukiona mtu ameutazama mti mkuyu, mti wowote, akasema ng'oka na ukang'oka, hiyo imani saizi yake ni punje ya nini? Je, ukakutana na mtu mwenye imani ya punje ya muhindi kama ya haradali na ng'oa mkuyu. Sasa twende uone mtu mwingine tena. Kuna mtu mwingine hapa ambaye nataka upate habari yake, ambaye yeye naye alikuwa tofauti kidogo. Marko 9, Marko 9. Marko 9 fungu la 24. Mara baba yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Hapo kuna mkanganyo hapo. Mjadala ulikuwa kwamba mtoto wangu anaumwa, ukiweza waweza, ndio maneno kama. Lakini Yesu baadaye akamwambia yote yawezekana kwake yeye anayefanya nini? Anayeamini. Sasa ile akapaza sauti akasema naamini. Lakini huyu jamaa akashtuka. Hiyo sentence akashtuka, sasa nimemfanyia Mungu usanii hapa. Sikia. Tunaingia kwenye maombi sasa, ili ukiingia kwenye maombi ujue unaombea kitu gani. Inapofika hatua ya mimi nayeongea na wewe, ninaongea na Mungu kwenye maombi, simfanyii Mungu usanii. Sehemu ambayo nimesikia hofu namwambia straight, nimekuwa na woga hapa. Huyu bwana anasema naamini, mwisho akashtuka, nayeongea naye anasoma moyo, nisaidie kutokuamini kwangu. Naomba usimame. Mathayo 13:58, wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Mathayo 13:58, wala hakufanya miujiza mingi kwa sababu ya kutokuamini kwao. Usiombe kitu kingine leo. Acha story nyingi utakazoomba hizo, achana nazo kwa sasa hivi, kwa dakika hizi acha, usije ukaomba hiyo vitu. Omba ombi moja tu.
Nisaidie kutokuamini kwangu. Kuna vitu vingi havijatendeka kwako, sio kwa sababu Mungu hayuko tayari kukupa, ila ni hii, hakufanya miujiza mingi kwa sababu ya kutokuamini kwako. Acha story leo katika maombi ya sasa hivi tunapokwenda kuomba sasa hivi. Acha story nyingi. Usije ukamwambia Mungu biashara zako sasa hivi hapa. Acha. Biashara zako sio tatizo. Tatizo ni kutokuamini kwako. Acha story nyingine zote. Ukipiga magoti sasa hivi ninakupa dakika kadhaa, mwambie tu nisaidie kutokuamini. Usiwe mnafiki, mwambie Mungu kiukweli nimegundua ninazuia utendaji wako kwa sababu ya kutokuamini. Nisaidie kutokuamini. Alafu kwenye somo la saa 5 tutaenda kwa kina tena kuangalia mambo mazito. Tukitoka hapa tunatembea katika nyayo za Ibrahim, baba wa imani. Tafuta nafasi upige magoti na kuachia dakika kadhaa kama 3. Omba ndani ya moyo wako. Ukisikia wimbo kutoka hapa mbele unahitimisha, nitatamka ombi la mwisho, alafu tunaingia kwenye kipindi kingine. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki. Utawabariki kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani wako. Yesu uje kwetu. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Yesu uje kwetu, utubariki. Tumekuwa watu wa mashaka, ndio maana mambo mengi hayaendi. Tumeishi chini ya viwango. Ulikusudia tuwe mbali zaidi ya tulivyo. Katika mikutano hii umetuleta ili ukatuamshe fikra zetu. Tulijidai tuna imani, ila leo tumekiri. Tusaidie kutokuamini. Msaada huu utoke kwako, ili hata miujiza ikitendeka tukiri ni wewe, tusijiinue sisi, maana wewe ndiwe mtendaji mkuu. Yeyote aliyeomba ombi hili mpe imani. Na baada ya hapa tukaone maendeleo kwenye makanisa, tukaone maendeleo kwenye familia zetu, tukaone maendeleo kwenye ndoa zetu, tukaone maendeleo kwenye biashara zetu na kwenye mashamba. Utukufu ni wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.